Wiki hii katika Maisha na Afya, wauguzi wanawake barani Africa wanazungumzia changamoto zao wakati dunia ikiadhimisha siku ya wanawake kimataifa. Amy Batson, rais katika Women Lift Health, anadokeza uongozi wa wanawake katika sekta ya afya. Kwa vidokezo hivi na vinginevyo unavipata hivi sasa katika Maisha na Afya. Karibu kutazama Maisha na Afya. Jina langu ni Mkamiti Kibayasi. Ulimwengu kila mwaka huadhimisha siku ya kimataifa ya wanawake hapo Machi 8. Ni siku ya kusherekea mafanikio mbalimbali ya wanawake na kutafakari juu ya changamoto zilizopo. Shirika la Afya Duniani WHO linasema wanawake ni asilimia 67 ya nguvu kazi ya afya na jamii. Wanafanya kazi kubwa sana katika kuongeza utafiti wa matibabu, kutunga sheria ya huduma za afya na kubadilisha huduma ya mgonjwa. Tunaanzia nchini Nigeria, mahala ambako kwa miaka mingi watu wa jamii ya Gadani Jatau katika jimbo la kaskazini magharibi la Kaduna wamelazimika kusafiri hadi miji jirani ili kupata huduma za matibabu kutokana na kutofanya kazi kwa hospitali kwenye eneo lao. Wagonjwa wanaohitaji huduma za dharura za matibabu mara nyingi basi wanafariki kabla ya kufika hospitali kutokana na mifumo duni ya usafiri. Lakini inaelezwa kwamba mtu mmoja anayefanya kazi za kujitolea hivi sasa analeta mtazamo chanya wenye matumaini. Ripoti hii ya Fatima Salehe Ladan kutoka Kaduna inasimuliwa hapa na Aida Isa wa VOA Swahili.
Ni Jumatano mchana na kama ilivyo kawaida, Hafsat Muhammad anamaliza kazi zake za kila siku za nyumbani kabla ya kwenda kwenye kituo pekee cha afya katika eneo ambako wagonjwa wanamsubiri. Hafsat sio mfanyakazi wa afya aliyehitimu. Hata hivyo, kwa sababu ya ukosefu wa wahudumu wa afya katika eneo hilo na changamoto ambazo watu wanaotafuta matibabu wanakabiliana nazo, aliamua kujitolea kutoa huduma za afya.
Ninajitolea kufanya huduma za afya katika kliniki. Kiwango changu cha elimu sio kikubwa. Niliacha shule mara tu nilipopata cheti. Ni kama vile nimepata elimu ya awali katika eneo la afya.
Lakini Hafsat haoni kwamba historia yake ya elimu kama ni kikwazo katika kuisaidia jamii. Kwa miaka mingi, jamii katika eneo hilo wamekuwa wakisafiri umbali mrefu kwenda miji jirani kupata matibabu kwa ajili ya wagonjwa wao. Na kwa sababu ya barabara zilizochakavu, wagonjwa walisafirishwa kwa pikipiki na hivyo kusababisha mimba kuharibika na matatizo mengine kwa baadhi ya kina mama wajawazito.
Nimekuja kwa ajili ya ujauzito na anatusaidia sana. Kama mgonjwa ameletwa hospitali, watakwenda kumuita nyumbani kwake na anakuja kumsaidia mtu huyo. Kwa kweli anajaribu.
Ninatoa shukrani kwake na kwa wale wanaompatia msaada. Kwa kweli wanatusaidia sana.
Hafsat anapokea simu wakati wowote pale ambapo kuna mgonjwa katika kliniki. Licha ya moyo wake wa kujitolea, anakabiliana pia na changamoto.
Tunahangaika kwa ukosefu wa umeme na maji hapa hospitali. Tunapopata mgonjwa au wanawake wajawazito waliopo leba, tunatumia simu zetu za mkononi ili kupata mwanga wa kuwasaidia wagonjwa. Na wakati betri katika simu zetu zinapungua nguvu, tunaendelea kufanya kazi gizani.
Lakini pamoja na changamoto hizi, Hafsat anajivunia sana kazi yake na namna alivyookoa maisha ya watu huko vijijini.
Nilianza kama mzaha, lakini nina furaha sana na kile ambacho nimefanikiwa hapa. Kila mtu aliye hapa anafurahia kuja kwangu kupata msaada. Wanapokamilisha huduma za hospitali, watu wananifuata nyumbani kwangu, na watoto waliopo hapa wameipatia zahanati hii jina langu, wanaita hospitali ya Hafsat. Hilo linanifurahisha sana.
Mtawala wa jadi wa kijiji hicho alieleza kwamba Hafsat ni mtu aliyepata baraka katika jamii.
Unavyomwona akiwa hospitali, hivyo ndivyo anavyopatikana hata anapoitwa usiku wa manane. Wakati wote yuko tayari kusaidia.
Gadani Jatau ni mojawapo ya maeneo mengi yanayotaabika kwa ukosefu wa vituo vya afya, lakini vituo vingi vimebarikiwa kuwa na watu wa kujitolea kama Hafsat Muhammad. Aida Isa, VOA, Washington.
Kuna msemo kwamba wauguzi ni uti wa mgongo wa huduma za afya. Wapo katika kila jamii na mara nyingi basi ni watoa huduma wa kwanza kwa wagonjwa kabla ya kwenda kupata ushauri wa daktari. Lakini watu hawa wanakabiliwa na changamoto ambazo baadhi zimejificha. Kamera ya Maisha na Afya inakuonyesha mengi ambayo huyajui yanayoendelea katika jamii kwenye sekta ya afya.
Changamoto ya kwanza, wauguzi tuna kazi nyingi sana. Yaani muuguzi hafanyi kazi moja. Muuguzi anafanya kazi nyingi kwa wakati mmoja. Inategemeana yuko katika mazingira gani. Kuna mazingira muuguzi ndo mfagiaji, muuguzi ndo messenger, yani ndo mpeleka taarifa, muuguzi ndo atakayefanya kazi za vipimo vya wagonjwa, sijui kupeleka maabara, sijui kupeleka, yani kama yeye ni mbeba wagonjwa, muuguzi huyo huyo yeye ndo ripota. Yani muuguzi ana kazi nyingi kwa wakati mmoja. Na hicho sasa kinapelekea mpaka muuguzi kutokumaliza kazi zake kama inavyostahili. Changamoto ya pili kama muuguzi, sehemu nyingi sana ambazo tunafanya kazi hakuna vitendea kazi vya kutosha kama ambavyo inapaswa. Yaani ule uuguzi tuliosoma darasani jinsi unavyotakiwa kuwa sivyo ambavyo tunakutana nao mahali pengi pa kazi. Ni sehemu chache sana ambazo unaweza kukuta zimejitahidi, sio kwa asilimia 100 zimejitahidi. Kwa hiyo unakuta tuna uhaba wa vitendea kazi, lakini pia tuna uhaba wa staff. Yaani unakuta mahali ambapo panatakiwa labda kuwe na wauguzi 6, mnaweza mkajikuta mko wauguzi wawili. Kwa mwisho wa siku unakuta yani muuguzi muda mwingi unakuwa na stress, kwa sababu unatamani ufanye kitu kizuri, unatamani ufanye kitu kama inavyostahili, lakini kuna vitu vinakukwamisha. Lakini pia tunahudumia wagonjwa. Mgonjwa ni mtu anayehitaji kuwa na muuguzi muda mwingi, kwa sababu tayari kama mtu ni mgonjwa, na hasa wale ambao wamelazwa, yupo kitandani, manake yeye hawezi kufanya kila kitu. Kwa hiyo kuna wagonjwa wana mahitaji tofauti tofauti. Lakini je, ni muda gani huyo mgonjwa atampata muuguzi kila muda anapomhitaji? Hiyo inakuwa ni changamoto. Na hiyo inatuletea conflict na wagonjwa. Yaani mgonjwa anaweza akaona kwamba nesi hamjali mgonjwa, lakini mgonjwa anaweza akaona kwamba anacheleweshewa huduma yake kwa sababu tu ya uhaba wa wauguzi.
Ndiyo, matatizo inakuwa mingi kwa kama vile madaktari, hasa kama vile madaktari wanawake, tunakuwa na tatizo ya kitu tunaweza kusema traitement. Traitement mu namna ya kusema droit ya congé ya mwanamke mwenye kutumika, par exemple congé ya maternité, mwanamke anajikutana siku zinakuwa kidogo na anaitwa tena kurudia kwenye kazi, na ile haitamruhusu aweze kutimiza mapasho yake ya kunyonyesha mtoto gisi inastahili. Ingine tatizo inakuwa mwanamke mwenye kutumika, mwanamke daktari ama wanamke wengine we waganga tu wengine wanakuwa na ile shida, kunakuwa ile malipo yao inapunguzwa, donc olia kulipiwa masiku yote 100% ya salaire, donc anakuwa obligé anapokea 75% ya malipo yake. Tatizo ingine inakuwa ni kusema wanamke wengi madaktari hawaokipele maposte ya decision. Inaweza kuwa kwenye hospitali ndio anatunza, me utakuta wadaktari ni wachache wenye kukuwa wa médecin directeur, wa chef de division, wa médecin chef de zone. Donc inakuwa poste yenye zaidi ni wanaume ndio wanaokipe ile poste.
Wafanyakazi wengi ni wafanyakazi katika sekta ya afya. Wanawake hawa lakini wanakabiliwa na vikwazo wakati wanapofanya majukumu yao ya uongozi. Huyu hapa ni Amy Batson, rais katika Women Lift Health, shirika linalofanya kazi kuboresha uongozi wa wanawake katika afya kimataifa. Anaelezea zaidi kuhusu kile anachoshuhudia.
Kuna vikwazo vingi kwa wanawake kusonga mbele katika nafasi za uongozi, na baadhi ya vikwazo hivyo vipo bayana kabisa na baadhi si rahisi kuvibaini. Vinatofautiana kati ya nchi na nchi. Kutokana na hilo, kuna baadhi ya nchi zina unyanyasaji wa wazi kabisa. Kuna ile hali ya kuona, unajua, wewe hapa si kwako. Jambo la kawaida kwa wanawake watu wazima kuambiwa, au unajua, unazungumza sana, unazungumza kidogo sana, unahitaji kuwa na heshima kwa wazee wako wa kiume.
Women and men are also often judged.
Wanawake na wanaume mara nyingi wanahukumiwa kwa viwango tofauti. Tumesikia mara nyingi ripoti kutoka kwa viongozi wanawake kuhusu changamoto inayojitokeza ghafla unapokuwa meneja au msimamizi kwa wanaume.
And so men and women.
Kwa hivyo basi, wanaume na wanawake wanaleta mezani uzoefu tofauti wa maisha yao. Wakati unapokuwa na wafanyakazi wanaume pekee kwenye meza, unaiacha asilimia 50 ya idadi ya watu na unaacha uzoefu huo pamoja na sauti za hiyo asilimia 50.
Well, so we work on three key pillars.
Kwa hivyo basi tunafanya kazi katika nguzo tatu muhimu. Moja ni uongozi, maendeleo ya uongozi wa mtu binafsi. Nyingine ni ustawishi wa kitaasisi. Kwa hivyo ya tatu ni kijamii, kwa sababu huwezi kuwekeza tu kwa wanawake, lazima pia uwe na ushawishi mahala ambapo anafanya kazi na anaishi katika ngazi ya taasisi.
Wataalamu wa afya wanasema njia muhimu za kuboresha afya ya wanawake barani Africa ni kwa kuwawezesha wanawake wenyewe na hatimaye kuhamasisha kizazi kijacho. Baadhi yao ni Edina Adan Ismail. Yeye ni mkunga na waziri wa zamani wa ustawi na familia na maendeleo ya jamii wa Somaliland. Yeye ni mkurugenzi na mwanzilishi wa hospitali ya uzazi ya Edna Adan huko Hargeisa. Pia ni mwanzilishi katika mapambano ya kukomesha ukeketaji, yani FGM. Ismail alifanyiwa ukeketaji akiwa na umri wa miaka 8 na baadaye basi alipata mafunzo kama muuguzi na mkunga nchini Uingereza ili kusaidia kuwazuia wanawake wengine kupata maumivu kama aliyoyapata. Dr. Ola Brown ni daktari wa matibabu raia wa Uingereza mwenye asili ya Nigeria, mjasiriamali wa huduma za afya na mwanzilishi wa Flying Doctors Healthcare Investment Group na mkurugenzi wa kampuni ya uwekezaji ya Green Tree. Brown alianzisha Flying Doctors ili kuchangia kuboresha huduma za matibabu nchini Nigeria baada ya kumpoteza dada yake mpendwa aliyekuwa ambaye anaugua na akafariki katika mazingira duni ya kiafya. Profesa Karaisha Abdul Karim ni mtaalam wa magonjwa ya kuambukiza ambaye utafiti wake umejikita sana katika maambukizi ya HIV kwa wasichana wadogo. Ni mkurugenzi mshirika wa sayansi wa Caprisa na alikuwa mchunguzi mkuu wa jaribio la kihistoria la Caprisa 004, dawa zinazotumika kufubaza virusi vya HIV. Pia ni profesa katika taasisi kadhaa ikiwemo Chuo Kikuu cha Columbia nchini Marekani na Chuo Kikuu cha KwaZulu Natal nchini Afrika Kusini. Kwa sasa ni makamu rais wa Chuo cha Sayansi cha Africa kanda ya Kusini mwa Africa. Dr. Maimuna Ndoi ni profesa wa kitengo cha uuguzi katika Chuo Kikuu cha Cheikh Anta Diop mjini Dakar na mwanamke wa kwanza kutoka Afrika Magharibi kujiunga na chuo cha tiba cha Ufaransa. Amebobea sana kwenye utafiti wa ugonjwa wa kisukari na amefanya kazi kama mshauri katika World Diabetes Organization. Dr. ambaye amechangia programu kadhaa zinazosimamia ugonjwa wa kisukari katika nchi zenye rasilimali chache na kuhamasisha matumizi ya vifaa vya kidijitali kama vile teleconsultation ili kuongeza upatikanaji wa huduma za afya katika jamii. Maisha na Afya haina la ziada kwa juma hili. Endelea kuboresha afya yako ili upate siha ya afya iliyo bora. Kutoka Washington, studio namba 56, jina langu ni Mkamiti Kibayasi.